Jemima John ni mwalimu na mchungaji wa watoto katika huduma ya New Life Outreach. Tuko Ngaramtoni, karibu na Kwaidi. Fungua Mlango ni ujumbe wa kinabii ambao Mungu alisema na mimi miaka 5 iliyopita juu ya vijana na watoto katika nchi yetu ya Tanzania. Maandalizi ya kizazi kijacho kinatutegemea sisi wazazi na walimu, watumishi wa Mungu, wachungaji, sote kwa pamoja tunaweza kuleta mabadiliko katika taifa letu. Ukisoma katika Kutoka 2 mstari wa 1 mpaka wa 9, tunamwona mama yake Musa aliweza kumficha Musa asiuawe na mikono ya Farao. Alimficha miezi 3, na alipoona ya kwamba hawezi kumficha tena, alimtengenezea kisafina na kumweka kando kando ya mto. Mama yake na Musa, mwanamke jasiri, aliweza kufungua mlango kwa Israeli kupata Mwokozi. Kupitia Musa, Israeli waliokolewa na mikono ya utumwa. Tukisoma katika Mathayo 2 mstari wa 1 na kuendelea, tunaona habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Yusufu kama mzazi na mlezi aliweza kumficha Yesu kukimbilia Misri ili Herode asimpate mtoto. Wewe na mimi tuna wajibu mkubwa wa kuwaficha vijana wetu katika kizazi hiki kiovu kilichojaa ukaidi, chenye maadili yaliyoporomoka na utandawazi. Leo hii kuna sheria China ambazo zinawaamuru wazazi wawe na mtoto mmoja tu au watalazimishwa walipe faini. Wazazi wengi wanakuwa na hatia ya kuua mtoto yeyote mbali na mzaliwa wa kwanza. Katika nchi nyingi duniani leo, utoaji wa mimba ni halali. Watoto wanauawa hata kabla hawajazaliwa. Kuna watoto watumwa milioni 100 wanauzwa ili kulipa au kumaliza madeni ya nchi zao. Kuna watoto maaskari zaidi ya 3,000 katika Afrika peke yake. Malaki 4:6, Biblia inasema, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Leo katika nchi yetu tuna janga la kitaifa. Tuna watoto wengi wameachwa yatima, wengine wameachwa na wazazi wote wawili, wengine wameachwa na mzazi mmoja. Lakini pia tuna watoto wengi waliotupwa, wanaoishi katika mazingira magumu. Tuna watoto waliotelekezwa na wazazi wao. Watoto wanaweza kuokolewa, kuponywa, kujazwa Roho Mtakatifu, kuitwa katika huduma na hata kuibadilisha dunia. Yesu alisema nini kuhusu watoto? Ukiangalia katika Mathayo 19:13 mpaka 15, wacheni watoto wadogo waje kwangu. Marko 9:36, ili kunipokea mimi lazima muwapokee wao. Marko 9:42, msiwasababishie wajikwae. Mathayo 18:10, msiwadharau. Marko 10:13, Yesu anataka kuwagusa. Mathayo 18:10, malaika zao wapo daima mbele ya uso wa Baba. Mathayo 18:1 mpaka 6, watu wote wanahitaji kunijia kama mtoto mdogo. Mtu mmoja mashuhuri, Bill Wilson, anasema ni rahisi zaidi kujenga wavulana na wasichana kuliko kuwakarabati wanaume na wanawake. Wow, ajabu. Anaendelea kusema ni bora kutengeneza ufa katika msingi kabla nyumba haijajengwa. Na nukuu, E.W. Kenyon alisema, haiwezekani kulihubiri taifa pasipo kuwafikia watoto wa hilo taifa. Kama hakuna mpango wa kuwafikia watoto, wachungaji itabidi waanze tena jitihada za kiinjilisti kila baada ya miaka 10. J. Kessler anasema, uinjilisti baada ya rika la miaka 18 ni uokoaji kutokana na uharibifu, sio uinjilisti. Fikiri zaidi.
Wewe ni Baba mzuri, mwenye mikono mikubwa ishikayo dunia. Wewe ni Baba, nina furaha kuwa mtoto wako. Wewe ni Baba mzuri, mwenye mikono mikubwa ishikayo dunia. Wewe ni Baba, nina furaha kuwa mtoto wako. Wewe ni Baba mzuri, mwenye mikono mikubwa ishikayo dunia. Wewe ni Baba, nina furaha kuwa mtoto wako. Kuwa mtoto wako. Kuwa mtoto wako.
Macho yangu, moyo wangu wazi. Siku moja ilipita na giza likaja. Kabla ya kulala nahitaji kuwa nawe. Asante Bwana kwa marafiki, asante kwa familia, asante Bwana kwa maisha niliyoyatoa. Upendo wako hauna mwisho, asante mimi ni wako. Kabla ya kulala nahitaji kuwa nawe. Kabla ya kulala nahitaji kuwa nawe. Kabla ya kulala